Sifa pekee ya mwanaume ni mwanamume mpambanaji, na sifa pekee ya mwanamke kwenye ndoa ni mwanamke anayejali, anayethamini na mwenye heshima, anayejiheshimu. Sifa hizi zitawafanya wanawenzi wote waanzishapo mahusiano, mahusiano yao yadumu sana. Mwanaume, ukiwa ni mwanaume tu, unaamka asubuhi, umekaa, hupambani, hujishughulishi. Kuna wanaume pembeni watakuwa wanapambana kumvutia yule mwanamke wako. Wakishamvutia unashangaa, oh, mara anaanza dharau ndani ya familia, anaanza dharau. Na hichi kitu kimekuwa ni chanzo cha migogoro ya wanandoa wengi ambao wanateseka kila siku ya Mungu. Na mwanamke usipojiheshimu, unatongozwa tongozwa tu nje, unashangaa, unavaa nguo za ajabu, unashangaa shangaa, unataja maneno maneno yasiyoeleweka, au unaunda makundi ya wanawake ambao unasema mashoga zangu, umbea, maneno mabaya, kuchafua na kutangaza wanaume za watu ubaya ubaya. Hiyo ni hatari sana, kwa sababu itapunguza credibility yako wewe, na hiyo itawavuta vijana wa pembeni pembeni. Unashangaa ni watu vijana wa ajabu wanaanza kutongoza, unaanza kujiuliza, na huyu kijana ameanza kunitongoza, kumbe kwa sababu ya lifestyle unayoishi mtaani. Kumbuka, usipojiheshimu kama mwanamume, usipojiheshimu kama mwanamke, hutoheshimika sehemu yoyote. Utatongozwa tongozwa au utatongoza tongoza watoto watoto, na hiyo itapunguza credibility na margin yako ya kufanikiwa itakuwa imepungua, kwa sababu kitu ambacho kimekuja kuongoza kuwaharibia wanaume wengi ndoto zao na mafanikio yao ni wanawake, kwa sababu wamewatanguliza wanawake sana. Wanapata kidogo, wanakigawanya gawanya na kinatumika ovyo ovyo, hadi wamekuja kukosa kabisa mwelekeo wa maisha. Boresha maisha yenu, pendaneni, acha kuchepuka, acha kujidhalilisha, jithaminini, na hakika mtakuwa ni watu wakuu na mtafanya mambo makuu na mtakuwa na ndoa njema yenye mafanikio makubwa. Asante sana.